Umesema sasa unaitwa Mama Sweta.
Sahii nimeitwa mama wa sweta, si mama miji.
Ehe. Si Mama Minji tena.
Hapana, si wa miji sasa.
Wanifurahisha sana mama. Ehe. When we first highlighted Jane's story, she says her name was Mama Minji, and this was her teary situation then. Na pengine landlord umesema amekupa siku ngapi?
Si siku. Aliniambia hataki kuniona jioni. Siliona kivuli, naona kivuli kwa mlango. Aliniambia hataki kutukuta huku. Sasa na sidu sina hata. Hata kwenda kwetu Murang'a huko sina. Isipokuwa ni kuokoka. Unaonaga wamama wengine ukiangalia hii wakati wananyonga watoto. Lakini kaambia Mungu kusifike hapo.
She now proudly calls herself Mama Sweta. Welcome to today's episode of What Happened Next, and this is what she did for her.
Tumewakaribisha.
Ma'am, habari ya siku nyingi.
Nzuri sana.
Zimekuwa kama ngapi? Miezi 2 3.
Miezi 2 3.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa, niko mzima. Maisha ni mzuri.
Ehe. Pole pole tu. Ehe. Kabisa tumeshukuru tena umetukaribisha kwako na nimefurahi kuona tena uko mzima.
Asante.
Wakati wa mwisho tukizungumza nawe ilikuwa wakati mgumu sana hata kwangu. Ilikuwa siku ambayo ilikuwa na machozi sana.
Yenyewe ilikuwa na machozi ya usiku. Hiyo wakati ilikuwa ngumu sana. Mashida ilikuwa mingi.
Ni yapi ambayo yalikuwa yanafanyika labda wakati huo?
Wakati huo nilikuwa na shida ya kulipa nyumba. Pesa watoto chakula ni shida.
Na nakumbuka wakati huo labda mwenye nyumba alikuwa amekwambia
Hataki kuniona jioni.
hiyo jioni alikuja?
Hiyo caretaker mama alimuongelesha akamwambia kulikuwa na watu hapo na wakasema watasimamia nyumba na watalipa. Kutoka hapo hakurudi tena.
Hakurudi.
Hakurudi.
Alafu sisi tukaenda tukapika pika kidogo, tukapeperusha makala yako hewani. Ikakuwa vipi?
Ilikuwa mzuri juu hiyo wakati ilienda hewani, nililipa nyumba hiyo siku jioni.
Hiyo siku tu.
Nililipa.
Aha.
Nikapelekea hiyo mama caretaker, nikamuhesabia. Zilikuwa 2023 24, nikampea. Nikamwambia pe mzee na ukimuelezee muelezee. Aliniambia alishukuru, hakuamini.
Mbona tena na alikuwa anataka ulipe nyumba?
Hakuamini, alishukuru sana, hakufikiria kama anaweza kupewa pesa kama hiyo.
Aha. Oh, hiyo siku.
Hiyo siku.
Aha.
Toka hapo sijamuona, sasa ni salamu tu. Mama, habari yako? Mzuri, muko tu, tuko tu.
Ni salamu tu.
Ni salamu tu.
Mambo yamekuwa tofauti. Aha.
Sasa mama mashida ilimuondokea.
Ehe. Na yeye mwenyewe labda alipata kuona makala yako ama?
Huyo la caretaker,
Ama landlord.
landlord. Wacha niseme tu vile aliona maisha sasa imebadilika.
Na watoto wako wanaendeleaje?
Watoto ni wazima. Sasa hiyo mmoja ako shule, huyo mwingine naye anagojea arudi shule.
Na mtoto wako yule ambaye ulinieleza alikuwa university ama alikuwa wapi?
Alikuwa university.
Anaendelea vipi?
Yeye ako mzima. Ni tunaongeaga na yeye akaniambia kuko na wakati walikuwa wanasoma na online. Sasa hiyo wakati watu walinishika mkono, kile nilikuwa nayo nikamnunulia laptop na simu ya mawasiliano.
Oh, lakini anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Oh, sasa juu kwa vile wanasoma online. Hapo awali hakuwa na laptop.
Hakukua.
Na anasomea course gani?
Anasomea maneno ya bank.
Banking, finance. Oh, uliniambia kwa Maseno ama ilikuwa wapi?
Ako Maseno.
Maseno University. Mwaka wa ngapi?
Second year sasa. Hii mwaka ni second year.
Tamaliza.
Mungu wako.
Lakini angalau saa hii chakula si shida.
Si shida.
Aha.
Karo ya shule ya huyu mwingine.
Huyu nang'ang'ana tu nikienda kibarua. Sasa kama jana alikuwa amefukuzwa. Na hiyo wiki ingine nikaniambia mama, nataka pesa za ofisi na za watchman na sijui ni za kuwapima hii joto na pesa za mwalimu PTA. Nikamwambia enda mwalimu nitamlipa polepole na lunch.
Akarudi.
Akarudi nikampa ile nilikuwa nayo akarudi.
Oh. Nakumbuka pia ile siku tukitoka hapa tulitembea na wewe mpaka Gikomba.
Tulitembea huko.
Miguu ilisikia uzito.
Hata nadhani ile wakati mahali ulikaa.
Ni kweli, ni kweli. Ehe. Na tukaenda pale ulikuwa unadondoa dondoa minji. Bado maisha ni kama hayo.
Hapana, si kama hao. Sahii Mungu ameshuka na mkono yake.
Wasema ameshuka na mkono yake. Ehe.
Si kutumana, ameshuka.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe amejilete.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa unafanya nini sasa hivi?
Sahii nashonesa sweta. Nikishonesa sweta nashululisha.
Unaziuza?
Nauza.
Unashona kwa mkono ama?
Naweza napelekea watu wa mashine, wananishonea.
Aha.
Nikishonewa naenda nachukua, naweka kwa mgongo, ile ingine kwa mkono, natembea.
Aha. Sasa hizi ni unatengeneza sasa hivi. Hii ni wewe umeshona?
Sasa hapana, si mimi. Sijapata mashini ya kushona, lakini kama niko na mashini naweza shona.
Lakini miundo. Oh. Unaweza shona zikakuwa hivi. Oh, hivyo kumaanisha una mpango labda wa kupata mashini yako. Ah, itakuja. Si umesema Mungu alishuka mwenyewe.
Na mwenyewe.
Mbona asishuke kabla hajarudi? Ama hutaki ashuke tena?
Nataka tu anishike mkono.
Sasa kama hii unaitengeneza unauza pesa ngapi?
Hiyo si pesa, ukiuza bei kali itaenda. Unataka tu utafuta, unatafuta kitu kidogo inauza na 400.
Oh, 400. Aha. So ukipata moja, tuseme kwa ule mwenye anataka, anakupata aje?
Hiyo nasulula sasa ule kama unaniona unaniuliza kama naweza kukupataje na kupea namba ya simu. Ukiwa ready unaniambia, mama wa sweta ni mimi. Unakumbuka mahali fulani? Kamwambia nakumbuka. Si uniletee? Sasa nimempelekea mpaka mahali yako.
Sasa hiyo wewe ni mama wa sweta.
Sasa hii nimeitwa mama wa sweta, si mama miji.
Si mama Minji tena.
Hapana, si wa miji sasa.
Wanifurahisha sana mama. Ehe. So umesema hii sweta ni 400.
Sasa hii 400.
Ikiwa hivi ni shilingi 400.
Hiyo ni
Okay. Na kuna discount kweli wale wanataka?
Hapana, hakuna discount.
Kwa sasa.
Kwa sasa.
Kwa sasa hakuna discount tafadhali.
Kwa sasa hakuna discount.
Ehe. Na sasa wale wanataka kuongea na mama wa sweta wanakupata aje? Contact us bana.
Mama wa sweta, we ukiona ufurahishwa ni sweta zangu, unaniuliza unaweza pataje na kupea namba ya simu. Leo namba ya simu ni 0703 2016 46. Sasa anachukua, ananipigia, ananiambia nikute mahali fulani.
Okay. Aha. 0703 2016 43 46.
46 46.
Umesikia hiyo maneno? Nyinyi kataeni kuchukua nini kwa mama sweta.
Mama sweta, si mama miji.
Aha, umeniambia pia ulipokea simu kutoka kwa watu.
Wakaniambia tumeona hiyo kitu yako kwa Tuko, lakini wengi akaniambia nimelia mama. Nimelia, hata wanaume walikuwa wananiambia haki mama, sikuamini. Lakini nimeona wewe ni muombaji, omba sana na hii mlima itakuja kukuondokea. Nikamwambia asante. Hii ni ya muda, hii ni majaribu ila Mungu, hata Mungu alijaribiwa. Nione kama naweza na nitafuka tu. Naye Mungu akakuja na akaniondolea mlima, akanipasulia njia.
Ni fimbo ya Musa. Kwa maji ya bahari.
Ikakuja na ikaamua njia na ikapatikana.
Ehe. Unaniambia hadi wanaume wanakupigia wakilia.
Walikuwa wanalia haki mamu. Kwanza wale walikuwa ng'ambo. Kwa waniambia haki mamu, sikuamini, lakini ni pole sana.
Lakini.
Sirudi nyuma, ng'ang'ana tu utatoboa. Kamwambia asante na wamama. Mwingine ananiambia ati mama yangu alinilea nikiwa single na najua ile maisha ya single inapitianga. Lakini mama, ng'ang'ana tu utatoboa.
Lakini wewe ni mama jasiri.
Sasa ni mama.
Eh? Eh? Unapigania watoto wako sawa sawa. Na labda baba ya watoto wako aliweza kuona hii video, pengine amekutafuta.
Hapana.
Eh.
Sijui kama aliona, labda aliona, umejua ako na simu.
Eh.
Na labda alisikia hiyo maneno kwa wale waliona, lakini hajai niambia mimi, jua hata kuongea tuongeage hata simu.
Mm. Mm. Eh.
Ni vile vile tu kama kitambo.
Kama kitambo. Eh. Na kuna ule wakati ambapo kijana wako alikuwa ananiambia alikuwa anaenda kumuona. Sijui anampa angalau shilingi 100.
150.
Eh. Mtoto hajarudi huko.
Alikuwa amerudi kumwambia maneno ya afisi, hata sikukua, nilikuwa kazi.
Mm. Eh.
Alikuwa ameambiwa ni teacher, sasa akaona wacha nifuke kwa baba.
Mhm.
Kaenda akamwambia mimi sina pesa.
Mhm.
Nikamwambia hakuna shida, tutalipa pole pole.
Mm. So kwa hivyo mpango wako ni gani sasa kuelekea mbele?
Mkabuga yangu vile nafikiria na Mungu anionekanie,
Mm. Mm.
natafuta kibanda kama ni Gikomba, nikuwa na shona na niko na mahali ya kuwekelea.
Mm. Mm.
Nikipata duka yangu naweza weka nishone sweta.
Mm. Mm.
Sinaona paka niko na makofia.
Oh, hizi ni boshori.
Ni bashuli.
Mboshori. Ah.
Nishone bashuli, nisoneshe nguo za wamama, tudress za wasichana na uniform za shule.
Aha. Mm. Oh, za shule. Unapenda sana kushona. Eh. Sasa unajua hii haiwezi kanitosha bwana.
Hiyo ni ndogo inatakaga miaka miezi.
Miezi watoto wadogo. Ehe. Mm. Najua tuko family wako na watoto wako. Promote Mama Sweta sasa. Si ninyi ndio mlihakikisha yeye ni Mama Sweta? Eh.
Sasa si mama Minji.
Si Mama Minji, promote yeye. Ehe. Pengine wale ambao walikusaidia sisi huwa tunawaita tuko family. Sisi ni familia kubwa sana.
Amen.
Familia kubwa sana. Wanafaana wakati wa shida, wakati wa furaha wako na sisi. Sijui ungependa kuwaambia nini?
Sasa kwa Tuko family nawarudishia shukrani na Mungu awabariki.
Mm. Mhm. Mm.
Juu wakati hiyo mahali nilikuwa sikukuwa na mtu wetu ama ya rafiki yangu, lakini Tuko family ndio ilikuja ikanisika mkono ikakua.
Eh. Mm. Mm. Unawashukuru sana.
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mm.
Ipanuke kila pahali.
Ehe. Umesema wamekubadilishia maisha.
Wananibadilishia maisha.
Eh, kabisa.
Kabisa.
Ehe, la mwisho kutoka kwako.
Sasa mwisho kutoka kwangu, kile ningesema tu, nataka nione kama ninaweza pata machine ya kushona nguo na ya kushona sweta.
Mm. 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 Ah.
Angalau nione kama nitapata kibanda, juu kazi baada ya kushurulisha nawekelea mahali.
Mm. Eh. Oh.
Juu sasa ikuwa mingi.
Ah.
Niko na nguo, niko na uniform, kila kitu.
Kila kitu.
Ndio na mimi hata mimi Mungu akinipanulia hata mimi naweza shikilia mwingine.
Oh. Pia ungependa angalau ushike mwingine mkono jinsi ulivyosaidika.
Amen.
Ah. Ah, napenda sana. Moyo ni huo huo. Dunia yetu ni kufaana siku zote, kusaidiana kila mahali.
Amen.
Eh, nafurahi sana kuona unatabasamu. Unajua wakati ule mwingine ilikuwa ngumu sana.
Machozi.
Eh? Ilikuwa machozi.
Machozi.
Eh. Ah, kabisa. Nafurahi Mwenyezi Mungu amekusaidia.
Amen.
Mm. Sawa sawa, nimeshukuru sana. Kuwa na wakati mwema. Chunga ule, kuna ule kijana mdogo anaitwa kama mimi.
Kivu.
Eh. Chunga huo kijana sana.
Hiyo nitamchunga.
Na ule naona ni mwanahabari kama mimi.
Nitaweka bidii asome.
Asome sana kabisa. Asante. Clearly, as you can see, she's joined the company of four or rather five other strong women to make sure that she at least gets something on her table for her kids and herself. Reporting for Tuko News, my name is Kevin Phillips Momanyi.